Alright, lakini story nyingine ambayo tuko nayo leo ndani ya ENEWZ inamhusu producer maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Emma The Boy. Nakumbuka mtu wa kwanza ambaye alipost kupitia mtandao wa Instagram ni Mwasiti, akawa anasema kwamba Emma The Boy amepotea na hajulikani alipo. Lakini pia baadaye tukaja tukaona kama siku moja au mbili zilipita, tukaona kuna clip ambayo ilikuwa inamuonyesha yuko bar akiwa anapiga mitungi na nini na nini. Sasa yani unajua sasa mimi sikuelewa.
Ima. Emma The Boy is fine. Emma The Boy yuko poa right now. Of course, ye mwenyewe aliandika maneno machache kwenye IG yake kuambia watu kwamba yuko salama, umeshaelewa, na issues zingine kama hizo. Lakini miongoni mwa issues ambazo zimezungumziwa sana mtaani juu ya hali yake ya akili, umeona bana, kuna watu wanasema kwamba jamaa hayuko sawa. At the same time wanasema kwamba labda anatumia sana pombe na kwamba ametupa hata simu yake, ndio maana wakimpigia hapatikani na issues zingine kama hizo.
Aha, amekuwa chizi. Patikane.
Of course, jitihada za kumtafuta Emma The Boy ili azungumze na ENEWZ ziligonga mwamba, lakini tukazungumza na wasanii ambao wako karibu kinoma na Emma The Boy ni Makomando, Muki na Freddy Swag kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, ambao wao wanathibitisha jambo muhimu sana kuhusiana na maisha ya Emma The Boy.
Alright.
Alipopotea iliandikwa taarifa ili watu waposti popote atakapoonekana tuweze sisi ndugu tukuweza kumpata, lakini umeona na pia Mungu amesaidia kweli tumempata.
Mmempatia wapi?
Alirudi mwenyewe.
Alienda wapi?
Anajua mwenyewe, anajua mwenyewe. Yeye natakiwa mumtafute mumuulize, anajua mwenyewe.
Anajua mwenyewe vipi mzee, na sisi bado tunamtafuta hatujampata. Nyinyi mmekuwa watu wake wa karibu sana na mpaka sasa hivi mnavyotuambia mmempata, yuko na hali gani?
Yuko fresh tu, yuko poa. Yuko poa tu.
Sasa mtu mzima anapoondoka mwenyewe, anaporudi mwenyewe, anaondokaje mwenyewe na watu wanaanza kumtafuta?
Si unajua unapoondoka bila kutoa taarifa na wengine bila kujua sababu ya wewe kutokukuona hata siku moja, si unajua ni home pale. Kwa hiyo usipoonekana hata siku moja lazima utauliziwa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Wanapiga simu haipatikani. Umeelewa? Sehemu zote wanapokuulizia hawajui. Of course lazima watu wawe na wasiwasi, kama familia inaishi kwa upendo, lazima watu wawe na wasiwasi na lazima taarifa zitoke. Lakini kumbe yeye tu kuna vitu vilitokea tu akagafilika, simu yake ilipotea, basi ndio ikawa hivyo, lakini karudi na yuko fresh.
Wamemtupia kijini, sio?
Hamna bwana, hebu acha.
Nani sasa kamtupia kijini?
Si nyinyi?
Sasa tutamtupiaje kijini producer yetu? Hatuwezi kumtupia kijini. Yeah, sisi huyo ni producer yetu na bado tunampenda na tunahitaji mkono wake.
Amerudi ila si wenyewe bado hatujaonana naye, lakini karudi.
Unasema?
Amerudi lakini sisi wenyewe bado hatujaonana naye ila karudi.
Fred anasema amerudi, ameonana naye, lakini
Sasa muulize Fred, mimi sijamuona ila karudi.
anasema kitu gani kiko kimempata?
Akijampata chochote. Si nishakwambia kwamba ni problem tu ndogo ndogo zilitokea hapa hapa, misunderstanding tu za kupoteza simu, umeelewa? Lakini hakuwa sehemu mbaya, alikuwa sehemu nzuri tu na tunashukuru karudi hivyo, hajaumia, hajafanya chochote.
Watu wanasema akili yake haiko sawa. Sisi ndugu zake tuna discuss hapa, tufanyaje ili tuweze kumsaidia? Muki. Unacheka, tunafanyaje tumsaidie ndugu yetu?
Kiukweli cha kufanya ndo kama hicho kwamba bado mimi sijapata, ndio maana nikasemaje sijapata muda kukaa naye na nikujua kwamba tatizo gani limempata.
Kweli unajua ni wewe, yeye anakuambia kwamba akili yake mbovu. Kweli na wewe una akili ya Ima mbovu?
Ndio nataka nijue na mwenyewe ndio huyo namshangaa ananiuliza.